Huku Rais William Ruto akizidisha juhudi zake za kushawishi uungwaji mkono katika maeneo ambayo kijadi yanaambatana na kiongozi wa Azimio Raila Odinga, anapiga hatua kubwa katika maeneo ambayo kihistoria yalizingatiwa kuwa ngome za upinzani. Wachanganuzi wanapendekeza kwamba mkakati wa Ruto ni pamoja na kuimarisha uungwaji mkono katika maeneo ya Nyanza na Magharibi ili kudumisha ufuasi thabiti nchini kote, sawa na uungwaji mkono aliyoupata Mlima Kenya wakati wa uchaguzi mkuu wa 2022. Wakati huo huo, wanaharakati wa mashinani katika maeneo haya wanaendeleza kikamilifu miradi ya maendeleo ya Kenya Kwanza ili kuimarisha uungwaji mkono kwa ajenda ya serikali. Kujitolea kwa serikali kwa mipango ya maendeleo iliyopangwa huko Nyanza kunatumika kama kichocheo cha kupata kuungwa mkono kwa utawala wa Ruto. Zaidi ya hayo, uidhinishaji wa Kenya Kwanza wa kiongozi wa chama cha ODM kwa nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika umezua mtafaruku mkubwa wa kisiasa. Wafuasi wa Ruto wanalenga kuinua uungwaji mkono wake kwa Raila kuwania urais katika AU ili kushawishi uungwaji mkono kuelekea utawala wake katika maeneo haya. Wakili wa katiba na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Bruce Odei anakisia kuwa uidhinishaji wa Ruto kwa Raila huenda ukafungua njia ya kupata upendeleo katika Luo Nyanza. Odei anadokeza kuwa ikiwa Raila atapata wadhifa huo, anaweza kujibu kwa kuidhinisha azma ya Ruto kuchaguliwa tena mwaka wa 2027, sawa na ile inayoonekana katika kupeana mkono kati ya Raila na Uhuru Kenyatta ambayo ilibadili maoni katika eneo hilo kwa kumpendelea rais wa zamani. Hata hivyo, wakili Joshua Nyamori anaamini kuidhinisha kwa Ruto Raila katika ombi la tume ya AU kunaweza kudhoofisha nguvu ya washirika wake dhidi ya rais na chama chake cha United Democratic Alliance UDA. Hata hivyo, baadhi ya wachanganuzi wanaona hatua hii kama badiliko kubwa katika kupata uungwaji mkono wa eneo hilo kwa urais wa Ruto na azma yake ya kuchaguliwa tena 2027. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mark Bichachi anaona kuwa Rais Ruto anajiweka vyema katika maeneo ya Magharibi na Nyanza. Bichachi anadokeza kuwa kuunga mkono kunyanyuka kwa Raila kwenye uwenyekiti wa AU kutaimarisha kampeni za Ruto katika maeneo haya na uwezekano wa kuwashinda wananchi, huku Ruto akitumia mikakati ya kutumia miungano na kuidhinisha ili kupanua wigo wake wa kisiasa. Mienendo katika nyanja ya kisiasa ya Kenya inaendelea kubadilika na kuchagiza mwelekeo wa chaguzi na utawala ujao. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii kwa sasisho zaidi.